Sana ambapo nilizungumza, tuseme huyu ni mama mkubwa wa hawa watoto. Yaani watoto walienda kucheza kwenye nyumba ya jirani na ni kawaida yao. Na hawa watoto tunawazungumza hapa ni watoto wadogo tu, miaka 3 na miaka 2. Yaani sio watoto wakubwa wadogo wadogo, lakini hawachezi mbali na nyumbani kwao, yani nyumba ya jirani. Sasa wakati wanacheza, muda wa kucheza wamekwisha, mama wao anawatafuta kwa ajili ya kwenda kuwaogesha, jioni ishaingia
Hakika ni habari ya kuhuzunisha iliyotokea huko mjini Moshi ambako watoto wawili wa mama mmoja wakutwa kisimani wamefariki, huku ikiwa haijulikani ni nani aliyowapeleka. Habari kamili kama ifuatavyo.
sana, ambapo nilizungumza, tuseme huyu ni mama mkubwa wa hawa watoto. Yaani watoto walienda kucheza kwenye nyumba ya jirani na ni kawaida yao. Na hawa watoto tunawazungumza hapa ni watoto wadogo tu, miaka 3 na miaka 2. Yaani sio watoto wakubwa wadogo wadogo, lakini hawachezi mbali na nyumbani kwao, yani nyumba ya jirani. Sasa wakati wanacheza, muda wa kucheza wamekwisha, mama wao anawatafuta kwa ajili ya kwenda kuwaogesha, jioni ishaingia, akawa wale watoto hawaoni. Wale watoto wenzake watu walikuwa wanacheza nao, wakuwafuata kuwauliza, nyinyi wenzenu wako wapi? Wanasema hatujui, walikuwa hapa, walikuwa hapa, walikuwa hapa, walikuwa hapa. Kwa hiyo zoezi la kwanza kutafuta watoto likaanza.
Mm.
Watoto tafuta, wanaenda upande huu, wanaenda upande huu. Unajua tena ikishatokea jambo kama hilo, wanakwenda polisi, wanakwenda msikitini, wanakwenda ili mradi tu kutaka kujua hao watoto nani amefanya nini, amewachukua.
Mm. Wachukua
Lakini sasa mwisho wa siku wale watoto wakaja kupatikana kwenye eneo. Kwa mujibu wa mama mkubwa, watoto wanasema umbali ni kama viwanja vitatu vya mpira kutoka kwenye nyumba ambako watoto wanaishi.
mita 300 hiyo.
Yaani ni parefu, ehe.
Mm.
Ndio watoto yani kwa hali ya kawaida wanasema watoto hawawezi kwenda kule peke yao. Yaani kama mtu labda aliwachukua akaenda nao, sasa ile eneo kuna mto. Kwa hiyo watoto wakakutwa wako ndani kwenye huo mto tayari wakiwa washafariki wote wawili.
Mm.
Ndio kilichotokea.
Mm.
Lakini wakiwa wamevaa nguo zao tena chini walikuwa wamevaa vieboebo. Mmoja akakutwa yuko na eboebo moja, mwingine kiebo. Yani haijulikani. Yani watu unajua inashindwa kuwaelewa kwamba watoto wameenda wenyewe. Lakini pia wanasema huo mto uko kwa chini, yani kama mtoto kuingia sijui labda iweje mpaka aporomoke aingie kwenye huo mto.
Mm.
Sasa tumsikilize mama mkubwa ambaye nimezungumza naye, yeye ndio alikuwa ananielezea jinsi tukio lilivyokuwa limetokea.
Kijijini kwetu kumetokea tukio baya sana. Mdogo wangu alipotelewa na watoto wake wawili, miaka 2 na miaka 3, walikuwa wanacheza kwa jirani. Basi alienda kuwachukua ili awaogeshe majira ya saa 11 jioni. Alipofika wanapochezea hakuwakuta, ikabidi aanze kuwatafuta hapa na pale, maana ni watoto ambao wanachezaga kwa majirani. Amewatafuta mpaka majira ya saa 1 watoto hawakuonekana. Basi ikabidi aambie watu tofauti tofauti ili wamsaidie. Kwa kweli tuliwatafuta wale watoto mpaka majira ya saa 5 usiku hatukufanikiwa. Basi ikabidi waende wakaripoti kituo cha polisi Himo, maanake kwetu ni huku Marangu Komela. Ikabidi waende Himo kutoa taarifa. Walipewa rabii, wakarudi nyumbani wakalala. Asubuhi tukaamka,
Umeona? Kwa hiyo asubuhi walivyoamka sasa, yeye huyu mama mkubwa pamoja na mama wa mtoto ikabidi watoke kwenda Machame kwa ajili ya kwenda yani upande wa baba yao hao watoto, kwa sababu baba na mama walikuwa wamegombana. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano fulani hivi kwamba nani achukue watoto na nini. Kwa hiyo wakahisi huenda labda baba kaja kuwachukua watoto kinyemela, wanahisi.
Mm. Wakawa wanahisi.
Kwa hiyo waende kule wakaulizie watoto mmewachukua.
Mm.
Mimi na mdogo wangu huyo ambaye watoto wake walipotea, ikabidi tuende alipokuwa amezaa, maana alizaa tu watoto wake huko Machame. Baada ya kuteseka kwa mume huko, akarudi nyumbani na hao watoto wake. Kwa hiyo tuliwaza labda baba yao alikuja akawaiba kwa sababu walikuwa wametofautiana, lakini tulivyofika kule tulikuta wenyeji walituambia hawajawachukua hao watoto. Basi ilibidi turudi nyumbani, lakini tukiwa njiani maeneo ya Marangu Mtoni, nilipigiwa simu nikaambiwa watoto wameonekana, lakini wamekutwa kwenye mto wamekufa. Kwa hiyo mimi nilikuja na yule mdogo wangu tukafika nyumbani.
Nikamwacha, ikabidi nikimbilie kule mtoni kuangalia kweli watoto wamekufa, wako wamewekwa ndani ya maji. Sasa sijui, yani hata sielewi.
Anasema baadaye polisi wakaja, wakafikishiwa taarifa, wakaja kwa ajili ya kuja kutoa wale watoto.
Basi polisi walipigiwa, wakaja wakawatoa watoto, wakapelekwa hospitali ya Kilema ambayo ipo Marangu. Kilema ikaonekana kwamba kuna vipimo ambavyo havipo, wakapelekwa hospitali ya KCMC ambapo leo wanafanyiwa uchunguzi. Kesho tutawazika huko Machame, maeneo ya Kimashuku. Kwa hiyo jamani, wazazi wawe makini na watoto. Watoto wanapotea sana, matukio ni mabaya.
Bado hawajazikwa?
Tayari jana.
Ah, ndo amezikwa jana.
Huyu nilizungumza naye juzi. Kwa hiyo jana ndo alikabidhiwa na maziko akafanyika huko Machame, ndo babani kwa hao watoto nyumbani kwao.
Kwa hiyo nini kilichotokea ndo jeshi la polisi bado hawajatoa.
Hawajui, ehe.
So wanaendelea na uchunguzi?
Wanaendelea na uchunguzi. Ndio maana tulimpigia simu kamanda leo, lakini wakasema kamanda yuko na waziri mkuu, wako kwenye nini sijui, kuna jambo lilikuwa linafanyika Moshi.
Mm.
Kwa hiyo hatukumpata.
Mm.
Kutaka kujua katika uchunguzi wao labda wameona nini. Wale watoto walikwenda wenyewe, kuna mtu alienda nao, kuna jambo gani ambalo limetokea.
Mm.
Yeah.
Basi ukimpata kamanda kesho utatupa taarifa.
Nitawaambia kama kuna chochote ambacho kimetokea, lakini wenyewe mpaka dakika hii hawaelewi.
Mm. Mm.
Hawajui kabisa kitu gani.
Kwa hiyo waliwekwa pembezoni mwa mto.
Ndani ya maji yametulia.
Yale maji yanakuwa yametulia hayaendi.
Ngoja nina picha panda kuja. Walikuwa ndani ya maji.
Mm-mm.
Wewe tena unataka kumaanisha mzazi.
Hapana.
Husna, kikweli ni tukio la kusikitisha, lakini pia kwa jeshi la polisi kama hivyo Ngeo anavyosema, kwa uchunguzi wa awali lazima atakuja na taarifa.
Mm. Mm.
Kwa sababu katika mazingira kama hayo jeshi la polisi
Na ndio maana walienda kuwafanyia postmortem.
Kuweza kujua nini kimetokea, si ndio eh?
ya lazima kujua nini ambacho kimetokea.
Mm.
Na wao wenyewe jeshi wanajua, hata kama kuna mtu aliwashika wanajua kabisa.
Miaka 2 na miaka 3, watoto wadogo sana.
Yeah.
Wadogo, yani ndio wanawaza kule
Mm.
Yeah.
wameendaje kwa sababu ni
Wameendaje?
Ni mbali.
mbali. Ndio maana ni hizo ni hisia tu sasa za watu. Kuna mtu amewapeleka, lakini huyo mtu ni nani?
Mm. Mm.
Lakini kwa ukiwatizama
Hiyo nyumba ya jirani ambayo ameenda kucheza, huyo mama ametoa maelezo gani?
hawakuwepo, watoto ndio walikuwa wanacheza, watoto wa nyumba jirani wao wameingia ndani, wanasema wenzao na wenyewe walikuwa wanaondoka, waliwaacha kile kicha miaka 3 kinaondoka hivi na mdogo wake ndio. Yani hivyo. Tunajua watoto.
Mm.
Yani hata yani hakuna wanachokiongea kinachoeleweka.
La.
Kwa hiyo ndio hivyo, hata mtu alionekana tu kawashika wale watoto mkono kuondoka nao.